Kufungua kinywa changu,
Ninapofungua kinywa changu, ninawafuata maadui zangu
ninawafuata maadui zangu kokote walikokamata kura yangu, waliokamata nyota yangu, waliokamata afya yangu, waliokamata ndoa yangu, waliokamata uchumi wangu, waliokamata biashara, waliokamata hatima yangu, kokote walikojificha, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama ni mama mkwe, kama ni shemeji, kama ni kaka, kama ni rafiki, popote ulipo, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto.
popote walikokamata kura, waliokamata nyota yangu, waliokamata afya yangu, waliokamata ndoa yangu, waliokamata uchumi wangu, waliokamata biashara, waliokamata hatima yangu, popote walikojificha, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Sasa nimeachilia moto, sasa nimeachilia moto, sasa nimeachilia moto. Moto, achilia naungua, mapepo yanaungua, uchawi unaungua, kuzimu kunaungua. Nimeachilia moto, nimeachilia moto, nimeachilia moto, nimeachilia moto. In the mighty name of Jesus. Jesus. Beba watu. Touch. Jesus. Tuma moto. Timu zimevamiwa. Natangaza moto, natangaza moto. Kamata huyo, kamata huyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Walikokamata nyota ya biashara, walikokamata nyota ya pesa. Sasa nachomoa, sasa nachomoa, sasa nachomoa, sasa nachomoa. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Roho ya uchawi. Nacheza. Nacheza. Kokote walikomeza kitovu chako, hatima yako imeunganishwa na kitovu. Walikoweka kitovu chako, nasafiri katika ulimwengu wa kiroho. Wanyoka wote waliomeza pesa zako, waliomeza afya yako, waliomeza hatima yako, kila roho ya nyoka, kila nyoka aliyekamata afya yako, zaidi ya kule, zaidi ya kule, imeachiliwa moto, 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 moto. Tembea kwa mgongo kama nyoka, tembea haraka kama nyoka. Natangaza kama niliyoshika leo anamezwa, leo anamezwa, leo anamezwa. Natangaza leo anamezwa, leo anamezwa. Naitwa nabii muuaji, na waua wote kwa moto, na waua wote kwa moto. Kamata huyo, na waua wote kwa moto. Naenda kijijini kwako, naenda kwenye ukoo wako, naenda kwenye familia yako, na waua wachawi, na wameza wachawi, na wameza wachawi. Yule baba anayekalia kiti cha kichawi kuweza kucontrol nyota za familia, leo anakufa. Peleka mbele haraka, zokalabakata zitalabake. Touch by the name of Jesus. Zikala touch, touch. Name of Jesus, by the name of Jesus, by the name of Jesus. Beba watu, by the name of Jesus.
Vunjika, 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 vunjika.
Jesus, by the name of Jesus, by the name of Jesus. Kamata huyo.
Zao, zao.
Nafuta, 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 nafuta,
Leo nafuta hizo chale, nafuta kila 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 chale, kila alama ya mavi, kila alama ya kuzimu, leo ninafuta. Futa, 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 futa. Kamata kule waliokamata nafsi zao, walioharibiwa nafsi zao, walioharibu nafsi zao, wameweka kwenye chombo, wameweka kwenye chombo, wameweka kwenye chombo, wameweka kwenye chombo, wameweka kwenye chombo. Touch. Jesus, uweze kuolewa, hautakaa, uweze kuzaa, hauta. Nafuta kila alama, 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 nafuta kila alama. Popote waliposimama, walisimama kwenye maji, walisimama kaburini, wakatangaza. Na mimi leo nasimama madhabahuni, natangaza kwa jina la Yesu, nafuta alama, nafuta alama. Ataolewa, watafanya biashara, watoto wako watazaa. Kila alama za ukoo leo nafuta, kila alama za kijiji leo nafuta, kila alama za familia leo nafuta. Waliweka alama kwamba watoto wa familia hii hata kaa moja, hata moja ajenge nyumba, wakitaka kujenga viwanja vitakataa, pesa zitakataa. Leo nafuta alama hizo. Natangaza damu ya mwanakondoo, natangaza damu ya mwanakondoo. Leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta, leo nafuta alama zote, nafuta kila nyoka, alama ya nyoka amekuja kwenye ndoto, yule nyoka umefanya naye mapenzi, sasa anahangaika, tembea kwa tumbo kama nyoka. Watazamaji wako, angalia jinsi watu walivyofungwa, jinsi watu wanavyoteseka, angalia watu wanakwenda kwa tumbo kama nyoka, watu wanafunguliwa, watu wamefungwa, kuzimu imevamiwa, kuzimu imevamiwa. Naitwa the Sniper One, flash ya radi kwa mafuta juu yako, waliofungwa na wanyama wote na waua, walioweka alama, alama za kuzimu, alama za magonjwa, alama za mateso, wacha watu wasishike. Wayayayaya, nimeachia moto. Nafuta, nafuta, nafuta. Nyoka kwenye mikono, nyoka kwenye mikono, nyoka kwenye migongo. Yes. 1, 2, 3, 4. Die!
Kwa nini mnawaua? Kwa nini? Kwa nini kanajifanya kanatuua? Kanawaua shangazi zake. Kanafikiri tumeisha bado.
Kwa
Bado. Wewe nabii, umepata wapi ujasiri wa kuingia kwenye ukoo wa huyu dada ukaua shangazi zake? Wa shangazi zake na huyu.
Nani nimemuua?
Wewe ulipo.
Taja majina yao haraka. Nimemuua nani na nani?
Leo tumeumbuka. Umemuua shangazi yake mkubwa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Gladness.
Wa pili,
Ukaenda ukamuua Naomi.
Watatu,
Anastasia.
Wanne.
Oh! Tunaomba tusamehe.
Wanne ni nani?
Wewe wanne ni mkubwa.
Nani?
Wanne ulimuua.
Nani?
Ulimuua.
Unataka utese tu.
Ndio.
Unamfanyia nini na nini?
Huyo hapa kila kijaribu kuinuka, hakuna kitu.
Kwa hiyo wewe ndio umebaki na uchawi.
Kitu hakuna.
Hao watu nimewaua kwa namna gani?
Wewe kwa nini uliwaua?
Nimewaua kwa namna gani?
Wewe unainua sadaka zako. Alafu unapoinua sadaka, kanajidai, kanazitamkia maneno.
Sadaka zangu unazoinua anazitamkia maneno.
Kanaenda.
Kumbe sadaka inafanya nini?
Wewe hiyo sadaka hiyo. Oh, wewe acha mchezo.
Wakitoa sadaka nini kinatokea?
Wewe hiyo sadaka inatumaliza.
Inawamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akitoa sadaka nini kinatokea?
Wakitoa sadaka wewe. Hakuna mchawi ambaye anaweza kugusa watoto wako.
Kwa ajili ya nini?
Ya sadaka.
Piga kelele, sema sadaka. Hakuna mchawi mwenye uwezo wa kuwagusa watoto wako.
Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Ya sadaka.
Sadaka inafanya nini?
Sadaka inawakomboa watoto wako.
Sadaka inawakomboa.
Ndio.
Ninyi watu wakiweka watoto wangu wakiweka sadaka, nini kinatokea kuzimu?
Kule kuzimu, oh, mbona tunahangaika sana.
Mnahangaika sana.